Karibu tuweze kutazama uzinduzi wa KUAMBIANA Cup ambao umefanyika katika wilaya ya Ludewa, ambapo mgeni rasmi wa uzinduzi huu alikuwa Mheshimiwa mbunge wa Joseph Zacharius Kamonga. Katika mashindano haya tuliweza kushuhudia michezo mbalimbali iliweza kuwasilishwa, zikiwemo ngoma za asili kama kioda, mganda pamoja na michezo mingine mingi ya kitamaduni. Mheshimiwa Joseph Zacharius Kamonga, mbali ya kuwa mgeni rasmi tu katika uzinduzi wa mashindano haya, lakini pia alionyesha ushirikiano mkubwa sana kwa kucheza ngoma za asili, ikiwemo hata kupiga ngoma aina ya mganda. Hakika iliweza kuleta taswira nzuri sana kwa kila ambaye aliweza kuhudhuria katika uzinduzi huu wa ligi ya KUAMBIANA Cup ambayo imefanyika huko Masasi. Kongole nyingi sana zimwendee Imani Kuambiana kwa kuweza kufungua mlango na kuweza kuwakaribisha wanaludewa wengine ambao wapo nje ya Ludewa. Hakika wanaweza kuwekeza katika wilaya ya Ludewa, nao pia wakaweza kuandika kalamu ya dhahabu ya kuweza kukumbukwa na wanaludewa waishio wilayani Ludewa. Kuambiana ameonyesha mfano mzuri sana wa kuweza kugawana na kile ambacho ameweza kubarikiwa katika shughuli zake za kila siku za kujitafutia fedha pamoja na kujenga kiuchumi. Imani Kuambiana hajakuwa mchoyo kwa kile alichokuwa nacho, ameweza kuja kushiriki pamoja na wanaludewa kwa kuweza kuwapelekea ligi ambayo ligi hiyo imeweza kushika hatamu na hatimaye inazidi kupata umaarufu mkubwa sana ndani ya wilaya ya Ludewa. Huu ni mfano mzuri sana wa kuigwa kwa wanaludewa wengine katika kufanya jambo kwa ajili ya kuirudishia jamii ambayo umetokana nayo. Mkongwe sana wa kabumbu nchini Tanzania ambaye pia ana kipindi pendwa kinachorushwa katika televisheni kijulikanacho kama Kipyenga cha Mwisho. Huyu si mwingine bali Osman Kazi, naye pia alikuwa miongoni mwa walioambatana na Imani Kuambiana katika kuja kuleta chachu ya michezo wilayani Ludewa. Hakika hili jambo si jambo la kubeza hata kidogo, bali ni jambo ambalo linatakiwa liweze kupongezwa na kuweza kuona kwamba ni namna gani watu wanaweza kurudisha kile ambacho Mungu amewabariki katika jamii yao husika. Osman Kazi aliweza kuchezesha vizuri sana mchezo huo ambao uliwakutanisha kati ya Ilela na Kingole, na jambo ambalo katika uzinduzi huu liliweza kushika hatamu na kuweza kuwashangaza watu.
Dakika 90 mpira ulimalizika kwa goli 1-1. Mujibu wa sheria 17 za mpira wa miguu lazima mshindi apatikane. Wakaenda katika hatua ya penalty. Cha kushangaza na ambacho hata Osman Kazi, mkongwe wa football Tanzania, aliweza kukiri hilo kwamba katika maisha yake ya soka hakuwahi kukutana na kitu ambacho amekutana nacho wilaya ya Ludewa. Zilipigwa penalty timu zote, hakuna hata mmoja ambaye aliibuka kuwa mshindi. Walimalizika wachezaji wote, yani namaanisha wachezaji 11 walipiga matuta hayo ya penalty na hakupatikana mshindi. Wakaongezeka tena wapigaji wengine, kila timu wapigaji wanne wanne. Inamaanisha kwamba mipigo ambayo ilipigwa ilikuwa ni mipigo 15 kwa kila timu. Kwa hiyo inamaanisha kuwa yalifanyika mapigo 30 ndipo walipokuja kupatikana mshindi ambaye alikuwa ni Ilela. Hakika hii iliingia katika kalamu yake ya historia Osman Kazi, na akasema kuwa mpira ambao umetumika katika mchezo huu wa ufunguzi nitaondoka nao kama kumbukumbu. Kwa hakika Osman Kazi anacho kikubwa sana cha kusimulia. Akitoka ndani ya Ludewa kwenda nje ya Ludewa atasimulia makubwa aliyokutana nayo hususan katika mchezo huo. Lakini pia nilimsikia Osman Kazi akiweza kusifia aina ya samaki wanaopatikana katika ziwa letu la Nyasa. Aliweza kusifia maji baridi ambayo yanatoka ziwa Nyasa ambayo unaweza kunywa fresh bila kuchemsha. Lakini pia aliweza kusifia mazingira, milima na mandhari nzuri sana ambayo inapatikana wilayani Ludewa. Hakika wilaya ya Ludewa tumebarikiwa vitu vingi sana ambavyo vitaleta tija kwa Ludewa yetu na taifa kiujumla. Lakini pia kulikuwa na viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ludewa, mzee wetu Kolimba, naye aliweza kuhudhuria katika shamla shamla hizi na uzinduzi huu wa KUAMBIANA Cup. Lakini pia alikuwa ameambatana na ofisi yake nzima akiwemo Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ludewa, Mheshimiwa Mfaume, naye pia aliweza kuambatana na jopo hili zima la uongozi wa chama wakiwemo na viongozi wa Umoja wa Vijana wa CCM wilaya ya Ludewa wakiwa wameongozwa na katibu mkuu wa chama hicho cha Mapinduzi.
Oye! Mama Samia oye! Michezo iendelee na kazi. Haya, niliambiwa mgeni rasmi asimame, lakini kabla hajasimama mgeni rasmi atainuliwa na mdhamini wa mashindano haya, ndugu yetu Imani. Mwenyekiti amesema imani huzaa imani. Chama cha Mapinduzi kina imani sana na wewe, na katika imani yetu tunaamini utaendeleza hii michezo, utasimamia ushirikiano huu, na mheshimiwa mbunge uonyeshe imani na uchukue imani hii kuhakikisha kwamba unawashirikisha wadau wote Wanaludewa, wanaopenda michezo na wasiopenda michezo, wenye shughuli moja na shughuli nyingine. Leo umealikwa kwenye mashindano haya ya mpira, kesho utaalikwa kwenye mchezo wa mganda, kesho kutwa utaalikwa kwenye jambo lolote. Tunakuomba toa muda wako uje ushirikiane na wadau hao na uwaongeze imani.
Imani Kuambiana, mwanzilishi wa mashindano haya ya KUAMBIANA Cup, alichukua fursa hiyo na kuweza kumkaribisha Mheshimiwa Joseph Zacharias Kamonga ambaye ndiyo mgeni rasmi wa michuano hiyo katika ufunguzi ambao ulifanyika Masasi. Baada ya maneno mafupi ambayo yalikuwa yamezungumzwa na Mheshimiwa mbunge Joseph Zacharias Kamonga, ndipo walipoelekea katika kupiga mikwaju ya penalty. Hakika yalikuwa ni mambo ya kusherehesha sana katika tafrija hii ya ufunguzi wa KUAMBIANA Cup.
Ndipo Mheshimiwa Joseph Zacharias Kamonga alipiga mkwaju wa penalty ambao mkwaju huo uliweza kuzaa goli wa kuweza kumhamisha mlinda lango akipigiwa maskati akiruka markiti. Lakini pia Mheshimiwa Imani Kuambiana naye pia alipewa fursa ya kuweza kupiga mkwaju wa penalty, ambapo alipopiga mkwaju huo wa penalty, bila shaka goalkeeper aliona kuwa ana watoto, lakini pia mbavu zake ni muhimu sana kuliko mpira ambao umepigwa kuelekea langoni mwake. Alibaki amesimama kama mstimu akiogopa kuvunja mbavu zake. Huo wa michuano hii ya KUAMBIANA Cup ulipambwa na wasanii maarufu sana Tanzania. Huyu ni mfalme wa Singeli, si mwingine bali ni Sholo Mwamba, naye pia aliweza kupamba michuano hii ambayo ilifanyika siku hiyo huko Masasi. Simulizi hii imeletwa kwako nami Steven Mapunda kutoka Ludewa.
Basi tena piga makofi, piga, usiogope, piga, piga makofi, piga, usiogope, piga, piga makofi, piga, usiogope, piga. Twende kichwa, twende tena, weka tena. Basi piga makofi, piga, usiogope, piga, piga makofi, piga, usiogope, piga. Wewe nani kasema mbunge hawezi kucheza singeli? Wewe nani kasema mbunge hawezi kucheza singeli? Mbunge waonyeshe, wewe waonyeshe unapocheza, waonyeshe, wewe waonyeshe kisingeli, waonyeshe, wewe waonyeshe mwanangu, waonyeshe, wewe waonyeshe, wewe baba waonyeshe, wewe waonyeshe. Basi tena mguu mmoja juu, usishushe chini, mguu mmoja juu, usishushe chini, mguu mmoja juu, usishushe chini, mguu mmoja juu, usishushe chini. Nikiwaita takuja hapa, piga makofi.
Bila kusahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya mambo ya upambaji kwa maharusi, pia kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wanaseti nywele kwa staili tofauti tofauti, lakini pia wanatoa darasa kwa ajili ya kuweza kujifunza wale wanaopenda kujifunza urembo. Wale ambao wamemaliza kidato cha 4 na bado hawajajua wapi waelekee, usikate tamaa. Basi ipo Jema House of Beauty ambayo inatoa kozi za miezi mitatu mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu kabisa na serikali ya mtaa, jengo la Kapinga. Ukifika tu Kimara Stopover karibu na stendi, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika kwenye jengo la Kapinga, katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty, wapo mkabala pamoja na serikali ya mtaa wa Stopover.